Mimi kwa kweli HR nikwambie tu kweli. Nilitoka ile siku ya kwanza ile. Siku ya kwanza kabisa hivi na kuona humo ofisini. Kaona kabisa hivi vitu vyangu hivi. Kaona kabisa hivi vitu vyangu yani kusema yani niwe tu mwazi, msema uongo ni mpenzi wa nani wa shetani.
Unajua mimi ni nani?
Ndio maana nikasema tuzungumze nje na kazi. Ndani ya kazi ni HR, ila tuzungumze nje ya kazi. Na ninachokiongea nakimaanisha kabisa HR, yani mimi nakuelewa sana. Yani kuna muda nikija hapa nashindwa kufanya hata kazi, yani muda wote akili ina focus kwa HR. Yani kuna muda wakiongea vitu hapa naona kama wananichefua tu, mimi akili yangu inarudi HR. Nikiambiwa peleka hizi nani huku usifanye hivi, napeleka lakini akili yangu inawaza HR tu.
Majukumu yako unajua lakini yalokuleta humu.
Humu ndani?
Eh.
Humu chumbani kwako? Eti chumbani.
Yaani hapa ofisini majukumu yako unayajua.
Fanya shughuli za kampuni.
Ndio kilichokuleta hapo sasa hivi.
No, sasa hivi nipo nje na majukumu. Mimi nielewe tunachokwambia.
Huu si muda wa kazi?
Najua ni muda wa kazi lakini ninachokiongea mimi namaanisha. Mimi nakupenda kweli. Mama yangu, mimi nakuelewa. Kwa hiyo hebu nifikirie basi mimi mtoto wa mwanamke mwenzio. Nakupenda sana. Usifanye hivyo.
Ah, nitakuita.
Ombi. Tuliyazungumza basi yaishe humo. Isiwe kama matangazo kule hivi. Kaenda kutongoza HR, nikipita hivi kila mtu mtongoza HR, mtongoza HR.
Umepata mshahara wako leo?
Yaani mimi binafsi ndoto zangu, ule mshahara wangu ule kuutumia peke yangu siwezi. Nataka msaidizi, msaidizi mwenyewe mfanyakazi. Yaani kuna muda nikikaa hivi usiku. HR, HR, HR. Nakupenda sana, basi unifanyie.
Nitakuita. Okay.
Samahani. Naomba basi nikuburudishe kidogo, yani kama sehemu ya upendo kabla sijaondoka.
Si nimekwambia nitakuita.
Penzi ni kitu ambacho kinaweza kukupa furaha maishani mwako. Vile vile penzi linaweza kukupa huzuni milele maishani mwako. Kashindwa kuelewana na ndugu jamaa, hata na wazazi wako. Kosa raha ya maisha, hata kama una pesa, talala viungo vyako. Sumu ya penzi ukishailamba kama maziwa. Penzi hisia, tikiza kichwa kidogo.
Wengine wanafanya visa ili wapendwe na bosi, wanajiamulia mambo eti ndo wanafosi, na wengine kujitoa akili basi, kama sio watu wazima. Ayaya, ayaya, aondo staff member, oyoyo, oyoyo, aondo staff member, ayaya, ayaya, aondo staff member.
Wewe nenda, shida nini?
Na kwa hiyo umesema ngoja nda. Kwa hiyo umesema nikifika pale nisiende kama nilivyokuwa nimepanga ni.
Yeye kwani alikwambiaje?
Sasa nifukuza.
Alikwambia usije tena. Hasa usiende kinyonge, wewe fika, wewe mkazie, anifika pale kama
So ningeenda kiupole Ndaro
kiupole, sikia huyu, kiupole, kiupole akuhurumiwe kama wewe hata ukiwa kiupole usiwe kiupole, sura yako ni ya upole tu.
Kwa bora nifanyeje nikifika pale?
Wewe cha kufanya ukifika pale sawa, mkazie, muonyeshe kwanza ushapata kazi sehemu nyingine ili aone wivu, cha kwanza hicho. Lakini cha pili, unasikia? Lakini cha pili, muonyeshe kwamba huihitaji hiyo kazi kivile. Mkazie, muonyeshe. Afu kingine, dai hela yako.
Nishaelewa ndugu yangu. Ndaro.
Ukimdai hana kitu.
Yote si tushaongea hayo.
Kwa mimi kosa langu kuelekeza Steve. Yaani mimi ninavyokupambania mimi ndio kosa langu, si ndio? Ina mimi nakosea ninavyokuelekeza. Sema.
Karibu Peter.
Habari.
Salama. Navoitika salamu utafikiri kuna usalama. Anyway, nilikuwa nimekuja kukuuliza tena kwa mara ya pili.
Hivi uko serious kweli? Mimi siwezi kuendelea na kazi kwa sababu kuna watu wananitafuta huko maviwanda kibao hivi, wananitumia message, wanataka mimi nikafanye kazi kwao, lakini nikasema kwa heshima ya ofisi hii ni bora nije nisikilize kwa mara ya mwisho. Pengine labda we ulikurupuka kunifukuza, kwa hiyo huwezi jua kama unanihitaji. Mimi nikiondoka huko lawama, hakuna binadamu anayependa lawama. Naomba uongee wewe mwenyewe ukiwa serious kwamba sitaki ufanye kazi hapa. Nakusikiliza. Ah, uko kimya, sawa. Kama dharau kila mtu anazo. Wewe mimi nimezaliwa na dharau. Kaulize Mkuranga, watu wananifahamu mimi. Nikiamua asubuhi mpaka jioni sisalimii mtu. Na hata hapa hii ni bahati. Nimepata kazi, nimepita hapa tu nikufahamishe. Nahisi umekaa kimya, wale wa Mbeya washakwambia kama nimepata kazi kwenye kiwanda cha maziwa. Mtu akija hapa anaweza akasema watu wanaishi kwa raha ofisi hii. Hebu nipe changu nilichoacha na kudai. Nikaenjoy mimi huko kwenye kiwanda chetu cha maziwa. Mnishuhudia nikinenepa. Marupurupu kibao kule. Unafikiri ni wewe unabana wafanyakazi? Kila alipo tunawachungulia, kila alipo nifumoe kama kamera kibao. Hey. Tena usije hata kutembea siku moja. Mbona utaacha ofisi yako utaanza kufanya kazi kwetu? Kule marupurupu kibao. Kitokea hata chochote mtu unachukua hata madumu mawili ya maziwa. Hapa kwako nitachukua nini? Proposal au? Umetuwekea makamera juzi tulikuwa tunabadilisha nguo kule. Sijui mnataka kutuona nini? Naomba hela bwana, mimi niliyofanyia kazi, niliondoka hujanilipa. Full stop.
Unakumbuka ulifanya kazi siku ngapi?
Siku zisizopungua chini ya 6.
Toka hapa.
Umesema? Hebu rudia tena ulichokiongea. Mungu anikwambie kitu. Hata mama yangu aliyenizaa hajawahi kuniambia kwamba Steven toka hapa. Wewe kila siku unanifagilisha hapa. Sasa hizi we baba unadharau, majivuno, majigambo sijawahi kuona. Na pesa zako wewe umezipata kichawi wewe. Kataa. Au kwa sababu na leo sijatembea na Biblia. Watu wa maombi sisi tunajua, tunakufichia siri. Hujui tu. Hadi toka hapa. Hey. Hujamaliza kuzaa wewe. Naweka hela mfuko wa nyuma, unakuja kuwapa watu hela hazieleweki. Nibadilishe hii 10,000. Nitoka mpaka natetemeka. Yaani mimi nitakuja kuua niende Segerea mimi. Nibadilishie 10,000 basi niondoke mimi. Ah. Umejua kunitoa kwenye mudi we baba wewe. Da. Na mimi ninavyojijua hapa, nikikosa wa kumuua nikishakuwa na hasira, naweza nikajiua hata mimi mwenyewe.
Security.
Sana kwa nini sasa security?
Oe wewe. Usiniletee uchuro hapa. Toka.
Ndaro umenichoma.
Nini? Toka hapa.
Ndaro umenichoma, umeniambia hana hela, kumbe hela anayo, ananipa hela bwana. Ah.
Uchulo tu.
Nini kwani?
Wewe Steve. Steve. Afu wewe unafokea watu na wewe naye. Wewe umemzaa yule. Yule kwanza ana uwezo kuzaa, ni mkubwa kuliko wewe unafoka foka tu. Kuwa mnene sio lazima uwe mkali.
Unene na ukali haviendani kabisa. Hivi unasikia? Hivi pale kwa HR nani amejiweka pale kwa HR, yani bwana wake?
Walikuja jua? Mimi hapa. Mimi napita pale.
Kwa nani?
Wachana.
Awa niko serious, hebu tuache masiala, mimi nataka ni nani?
Sasa nakutania nani sasa? Nikutania nipate nini?
Yaani wewe ndo HR, yaani wewe ndo kwa HR?
Mimi siongee sana kama uamini basi.
Ah, basi kumbe kila mtu anaweza akampata sasa.
Nikajaribu.
Yaani HR ndo adate na wewe, hebu nitolee kelele bwana.
Sasa ananiongaga hadi hela sasa. Huyo HR.
Yule nani yule? Yule nani yule Love yule bonge bonge.
Sasa yule mpaka wazazi wake wanajua naye.
Na
Mimi
hebu kuwa serious basi.
sema takagi sifa, ndio maana waga siongei. Kwa sababu umeuliza, acha nikwambie. Love me tayari kitambo sana. Shemeji yako yule. Kuna kingine?
Na yule mdada mwingine anakaa pembeni pembeni hivi.
Ah, yule sasa ndo amekufa ameoza hapa.
Hebu kuwa serious basi mzee.
Mimi siwezi kukutania Ndaro. Love mimi mpaka wazazi wake wananijua. Anyway, nilikuwa na kuplank bwana. Jokes tu. Wazungu wale.
Zungu gani?
Zungu, zungu masuti.
Yaani zungu ndo bwana HR.
Habari yenu?
Salama kwema?
Kwema.
Ndio umefika?
Ndio.
Tunaongea, si ungetupisha kidogo?
Nyie mnajielewa kweli? Yaani mimi niwapishe nyie?
Mtoto wake Ndaro, mbona hivyo? Si bosi wako.
Ina maana zungu ndo mimi najaribu.
Unanikumbuka?
Ndo salama.
Mimi si ndo yule nilikuja hapa kufanya interview. Nikaacha mpaka namba ya simu nikuandikia kwenye mkono. Mkasema mtanipigia.
Sijakupigia simu lakini.
Ah, sasa mimi nilikaa huko mtaani, nilikaa. Nikaona sasa mtaa mgumu, nikaona wewe hujanipigia simu. Unajua binadamu kuna kupitiwa. Nikasema maskini ya Mungu basi maisha familia nijiongeze.
Ni kweli.
Kwa hiyo nimejileta mimi hapa na nimekuja na makadabasha yangu hapa kabisa. Kwa hiyo wewe tu hapo cha kuniambia tu ofisi gani hapo unanipanga nianze kazi.
Tatizo hata bodi yenyewe haijakaa kikao. Mimi nakuweka wapi?
Ndio maana nimejiongeza nimekuja.
Sasa mimi nitakupa kazi gani?
Eh?
Au nakupanga wapi?
Ah, yoyote tu wewe kitengo chochote kama kuna mtu mvivu mvivu anachelewa kuja kazini, nichomeke mimi mfukuzeni.
Yaani kwamba unaweza ka intersect kwamba uingie kwenye kazi za mtu mwingine.
Eh, si mtu kama mtu mzembe anakaje kazini wakati mchapa kazi nimekuja na makadabasha yangu kuja kuanza kazi. Utamwacha mtu mchapa kazi kwa sababu mtu mzembe kesho anachelewa kazini? Na mimi nishasema kwamba mshahara sio kipaumbele changu, naanza kujitolea kama mtu wa field. Na HR siutaki, nitafute kitengo chengine. Labda unahisi kwamba nitakubana bana.
Ah, basi nitakuita.
Tena mara kwanza uliniambia hivyo utaniita, hujaniita mpaka nimejiongeza nimekuja.
Yaani hatukukata kikao. Sasa sioni cha kukuenda kuweka nafasi ipi, wapi, ufanye nini?
Au nafasi yangu umempatia ndugu yako?
Hapana.
Eh?
Hapana. Yaani ni kwamba hatujakaa kikao, tutakuita, nitakuita.
Mimi najua uniite, unanizuga.
Namba zako niliandika.
Ungeniambia tu ukweli. Kama nitafute kazi sehemu nyingine.
Usijali lakini nitakuita kwa changamoto.
Hapana, najali kwa sababu nimekaa mtaani muda mrefu.
Da, nitakuita.
Niambie pole.
Pole.
Utaniita kweli?
Nitakupigia, nitakuita. Baadaye nitakupigia, nitakuita.
Naomba niandike tena namba yangu, najua umeifuta.
Sina kalamu, nilikuwa nasoma.
Ah, kweli utaniita.
Na wengine kujitoa akili basi, kama sio watu wazima. Ayaya, ayaya, aondo staff member. Oyoyo, oyoyo, aondo staff member. Ayaya, ayaya, aondo staff member. Oyoyo.
Bosi. Nilikuwa naona mpanga panga vyombo hapa maana Steve leo hayupo kazini sijamuona. Sasa nikaona nimsaidie baadhi ya majukumu.
Umsaidie Steve au ulikuwa unaiba chai huko?
Na si unajua wafanyakazi anatakiwa tuwe na upendo. Alafu bosi, afadhali nimekuona, nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe. Kikweli nilikuwa naomba unisaidie kidogo na changamoto. Mimi nimeishiwa kodi pale kwangu. Sasa nilikuwa naomba unipe hifadhi kwako nije nikae mimi na familia yangu ndani ya siku kadhaa hivi.
Na mke mmoja na watoto wawili. Kama utanipa hifadhi pale utakuwa umenisaidia sana. Alafu pia kama itakupendeza, unaweza ukanipa hata nyumba ya kuishi, nikaishi mimi na mke wangu na wale wajukuu zako. Tukatengeneza udugu, alafu ukawa hata unilipi mshahara. Ukawa unalea familia, unacheza na wajukuu zako ukitoka kazini. Kwa hiyo tukawa tumesaidiana tukawa familia.
Na maana hauna ndugu mjini wewe.
Wapo. Wapo, sema sasa mimi bahati nikaona ije kwako. Kama tunasapotiana umenipa kazi na mimi kama nikiwa familia yako si unakuwa hutoi hela kunilipa mimi. Ina maana tunaishi kama familia.
Kwa hiyo mimi faida yangu ni kukuweka wewe na mke wako, jamani, na watoto.
Kwa muono wangu ni bahati kwako. Naona si unakuwa unilipi, mimi nafanya kazi bure. Uone kama ni bahati wewe ndio utakuwa sasa. Na bado na faida ya wajukuu, sinakuja na watoto wawili mimi, wajukuu zako wale na.
Okay. Hivi ni kitu gani kikubwa ambacho kimesababisha wewe uone kwangu ni bora kuishi?
Kiukweli bosi, kujilisha ni kazi. Yaani zamani mimi nyumbani nilikuwa nashikiwa fimbo ili nile. Lakini sasa hivi mimi nashika fimbo nakaa getini na sili. Kwa hiyo ndio maana nikaona bosi, nikikuelezea utanisaidia kama kijana wako.
Endelea na kazi. Mimi nitafurahi nikiona tunafanya kazi kwa moyo. Unajua, unapoamua kujitoa kwenye kazi yako, ndio support kubwa inapatikana katika ofisi. Yaani kama moyo wako mwenyewe haujafunguka kwenye kufanya kazi yako ambayo wewe unaipenda, unategemea nani akufanyie? Mimi nadhani huu ndio wakati ambao sasa tunapaswa kufanya vitu vizuri kwa pamoja. Na kama kuna mtu ana tatizo, mimi nadhani angeweka tu wazi. Labda pengine naweza nikaongeza chachu ya ufanyaji wa kazi, lakini kiukweli kabisa mimi nimefurahishwa na utendaji wa kazi na ninafurahia hivi ambavyo mnavifanya. Na niwakumbushe tu neno moja. Kama tutaleta uzembe, kuna makampuni kibao ambao mnajua kabisa sisi hapa kwenye ushindani. Tusijisahau. Hauna maoni Ndaro?
Wazo langu bwana hapo. Unafanya kazi nzuri sana. Yes, wazo.
Bigi?
Mimi naona kama kila kitu kiko sawa tu. Tuendelee na kazi.
Mimi nadhani tumeelewana. Ila nasisitiza tufanye kazi kwa kujitoa. Tufanye kazi kwa kujitoa. Mimi naamini hiyo ndiyo itakuwa alama ya ushindi. Na utakapohisi una mawazo, maoni, ni ruksa kuleta. Sawa, mimi napenda nikiona mtu anajituma, anafanya kazi kwa furaha, hii inaleta moyo, inaleta moyo. Unajua, alafu nafikiria kitu cha kufanya. Nataka kuwa natoa bonus kila mwisho wa mwezi kwa mfanyakazi ambaye atakuwa bora. Sawa? Mimi nadhani nimemaliza.
Naomba niongezee kitu hapo. Jamani, bosi wetu ndo tayari kaongea. Kilichobaki ni utendaji kazi. Kila mtu ajitoe kwa moyo. Fanya kazi kama ni yako. Sawa? Yaani bosi wetu kabisa mpaka mtu anaamua kujitoa kwa moyo, anawaita, anawasifia, anawapongeza, anawaambia tufanyeni kazi. Anamaanisha utapata bosi wapi kama huyu? Bosi tunaye hatuna?
Tunaye.
Bosi tunaye hatuna? Bosi tunaye, tunafanya nini?
Tunaye. Tunatamba naye.
Tunafanya nini?
Tunatamba naye.
Kwa hiyo jamani, tufanyeni kazi. Si mnanielewa?
Kwa kusema hayo, nadhani sasa tunaweza kuendelea na kazi. Kikao tumefunga.
Asante.
Samani. Habari za muda huu tena, wafanyakazi wenzangu, nafurahi kuwaona nyuso za furaha. Mimi kama mhasibu, kuna changamoto moja imetokea hapa. Nimeongea na meneja benki. Kuna changamoto kidogo imetokea ya kimtandao, kwa hiyo mishahara yenu itachelewa, tuwe wavumilivu kidogo. Ni hivyo tu. Asante.
Katana mudi tena. Sasa mshahara kivipi sasa kiongozi? Au tushafanya? Mbona kusema toka mwezi unaanza?
Shafikia mwisho umeanza mtu anataka stahiki zake, unaanza eti mimi siwezi. Mimi sikuungi mkono. Sijui kuhusu wenzangu. Nyewe mnamuunga mkono anachokiongea? Mimi binafsi mimi siwezi kuunga mkono.
Mimi nadhani tungekuwa wavumilivu.
Tu wewe na nani wavumilivu huu utapeli. Mimi nawaambia mimi toka mwanzo nianza kustukia kitu. Mbona mimi nimeongea na makampuni mengine wanalipwa tu bosi, hamna shida. Huyu mhasibu inabidi achunguzwe. Tumetoka kuongea vizuri hapa, ametupa moyo, unaanza tena kutuvunja moyo. Mbona mimi naongea na jamaa yangu anafanya kazi kwenye kiwanda cha sabuni pale, washalipwa mshahara. Ina maana yule jamaa wa sabuni anawashinda hela nyie. Wenyewe mbona wamelipana bila wasiwasi kabisa. Mimi kwa kweli mimi kwa kweli hapa mimi nitakuwa siwaamini sasa. Mwisho wa siku yani mtu kukupa hela yako tu mpaka eti mtandao unasumbua benki. Mpe namba yangu meneja, mimi niongee naye nimuelekeze namna kuweka. Sababu haiwezekani. Yaani ndio imefika tu mwisho wa mwezi. Sasa haya, mimi naenda kulala wapi? Na nimwacha mwenye nyumba nyumbani. Nataka kodi yake. Mimi kwa kweli siwezi kukuafiki kitu. Nyie fanyeni mnavyojua tupe hela zetu. Mimi nikajua sababu. Oh, nyie bonge ona afiki.
Mimi nilikuwa naomba tu wavumilivu.
Toka hapa, wavumilivu wapi? Mimi nawaambia ukweli, mimi nawaambia kabisa ukweli. Hizi hela anazizungusha kwenye biashara zake huyu mhasibu, kwa sababu mwisho wa siku mbona wengine wanalipwa, wenyewe huyo meneja benki, yani ofisi yetu tu ndio inasumbua mtandao kwenye malipo. Ofisi zingine safi. Wauza sabuni kule wamelipwa juzi. Mimi kwa mwanangu anafanya kazi kwenye kigodown cha wauza sabuni, wamelipwa wote. Ina maana wauza sabuni wana hela kuliko huyu bosi wetu. Si mambo ya ajabu ajabu hayo. Huyu mhasibu anachukua hela za ofisi anaenda kusambazia kwenye biashara zake. Mimi nawaambia.
Ndaro, huwezi kufananisha kampuni ya sabuni na hii kampuni.
Umeona hii ina hela kuliko ya sabuni. Mbona sabuni amelipwa?
Ndo utambue kwamba kwenye kufanya miamala mikubwa.
Toka hapo. Eti miamala mikubwa. Does not make sense. I make sense kabisa. Nani mtandao gani wewe unasumbua? Ni uongo bwana. Mimi napita benki hapo tu asubuhi hapo, watu wako kibao wanachukua hela zao mle ndani. Wengine wanachukua hela kwenye foleni kibao. Kama ni mtandao unasumbua basi ningekuta benki iko empty. Watu wamekaa mle, hamna watu. Ila watu wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka benki mle. Ina maana mtandao unasumbua tu kwenye mishahara wa hii kampuni, si ndio? Hii kampuni ndo ina migogoro na mtandao. Kama mtandao ukijua kampuni Ndaro anadai hela yake sasa hivi, basi tusumbue mtandao. Mimi nimepita hapo benki, bwana ilikuwa ni benki moja, nimepita ile benki ya pale chini, benki ya kule juu. Kote watu wanaingia wanachukua hela zao, afu yeye anabeti mtandao anasumbua tu. Mimi naomba changu, mimi niwaze mambo mengine. Yaani mimi hapa tayari akili hai focus kabisa. Mimi hapa mimi nipe tu hela niwaze mambo mengine. Mimi kwa kweli mimi nifikirieni tu namna mnavyofanya.
Ungetulia basi Ndaro kwanza, ungekaa.
Na mimi kwani mimi nimeondoka, mimi nipo. Ila mimi ninachowaza tu mimi mpeni hela yangu niwaze vitu vingine.
Mimi labda ningetamka neno moja. Haya matatizo si kwetu tu, yapo sehemu kibao.
Hamna, ni kwetu bosi. Mimi niamini mimi, mimi niamini mimi. Mimi niamini ninachokuambia bosi wangu. Ni kwetu tu. Rafiki yangu mimi anafanya kazi kwenye kampuni godown kule watu wa sabuni. Wamelipwa. Ina maana mtandao wenyewe unaogopa sabuni au? Yeah. Ehe, tumeafikiaje boss? Mimi kama ni ngumu niondoke tu. Nani mmejadiliana mmefikia wapi kwenye hela yetu? Niko nje. Nyie jadilianeni wenyewe.
Na wengine kujitoa akili basi, kama sio watu wazima. Ayaya, ayaya, aondo staff member. Oyoyo, oyoyo, aondo staff member. Ayaya, ayaya, aondo staff member. Oyoyo, oyoyo, aondo.
Wasikia bosi, samani. Nimenaniliu niliona Steve ameingia anatoka analia. Kuna nini? Anatoka analia kuna nini?
Na kuhusu nini wewe?
No, sio kama inanihusu, ni nitaka tu nifahamu labda vitu vingine. Yaani nijue matatizo yaliyomkuta ili mimi nijiepushe nayo. Sina mimi nikapitia kwenye misala yake.
Ni hilo tu lilokuleta au na jingine?
Na jingine liloleta humu ndani. Nimeanza kuhisi kuna watu wanakuzunguka. Humu ndani kwenye ofisi yetu hii. Kuna baadhi wa watu tukitengeneza idea kabla tujazifanyia kazi wanazibeba wanazivujisha kwenye kampuni shindani. Na ndio maana kuna baadhi ya mawazo ambayo si kabla tujayafanya wanakuwa wameyafanya kampuni nyingine, tunasema tumegongana idea. Hapana, hatugongani. Kuna mtu anatoka humu ndani anapeleka hivi. Mimi nilikuwa naomba unipe kitengo cha kumfuatilia huyo mtu, nitakurudishia majibu soon as possible.
Na sio nimfuatilie nimpeleleze. Kuna mtu mimi nishamuhisi. Kilichobaki tu ni kukamilisha ushahidi.
Nani?
Yule bonge. Ndio anachukua siri zangu anazitoa.
Kutana na hivi vichwa umu, kila mtu anapenda sifa. Ofisi ina pirika pirika, staff member wetu ndo chanzo cha vita. Unoko unoko ushambenga, hivyo vitu wao ndio wanapenda. Kusemana pia na kuchukiana, ubinafsi wameuweka mbele. Wengine wanafanya visa ili wapendwe na bosi, wanajiamulia mambo eti ndo wanafosi, na wengine kujitoa akili basi, kama sio watu wazima. Ayaya, ayaya, aondo staff member.